Lakini kabla ya kumaliza khutba, na jambo dogo sana. Ijumaa iliyopita, takriban wiki siku 5-6 zilizopita, nilitembelewa na kijana mmoja dai kutoka nchini Kenya, Mombasa. Dawa zake yeye hafanyi kwa njia hii kama tunavyofanya sisi, CD zinasambazwa, watu wanaangalia, wanasikiliza. Yeye anafanya dawa kwa kuchapisha vitabu. Kabla aliwahi kuniletea kitabu kizuri sana, kikubwa sana kama kamusi ilivyo, kimeandikwa je, ni waerevu mno au wajinga mno, na barua na kuniomba kwamba nipitie kitabu hichi alafu niseme ushauri wangu na nitoe kasoro kama vile Allah atakavyonijalia. Kila nikisoma kitabu kile navutika kupita kiasi. Ndani ya kitabu ni hichi hapa hichi. Quality ya kitabu si unakiona? Waerevu mno au wajinga mno, kwa lugha ya Kiingereza na sasa kwa lugha ya Kiarabu na sasa kwa lugha ya Kiswahili. Ndani ya kitabu hichi kuna picha za watu maarufu duniani waliosilimu, wachezaji wa mpira, watu wa basketball, wanasiasa, watu wa ngumi, akina Bilal Phillips, sio kina nani. Vitabu hivi vilivyotoka ikapelekea ujumbe huu umepelekea kusilimisha na watu wengine na hata kumtumia email katika email zake kuonyesha kwamba sisi tumesilimu kwa vitabu hivi. Kijana nikakaa naye, baada ya kuona naye live nikazungumza naye, nikamuomba leo Ijumaa aswali katika msikiti wetu wa Vetenari. Kwa udogo wake alivyo na kitabu alichotunga huwezi kuamini. Lakini kwa kuwa ni msomi, amemaliza university ya Nairobi, na wenzetu wa Kenya, unajua mtu yule ambaye darasa la saba ya Mkenya ni chuo kikuu, na ndio maana amekuwa na uwezo huo. Nikamwambia shekhe, umefanya kitu kikubwa sana. Ijumaa iliyopita kitabu hicho alipeleka si sehemu gani? Waerevu wale wenye kujua thamani ya kusoma vitabu hivi, anasema shekhe, kuna msikiti nilipeleka, niliuza pisi 200. Naomba nieleweke, kupiga debe ya biashara msikitini ni haramu. Hadithi za Mtume ziko wazi. Sijasimamisha hoja hii ili kumpiga debe wiki jana mununue vitabu vyake. Sijawahi kumpiga debe mtu wa aina yote, wala mie mwenyewe. Na mie kila siku nakwambia, hata hizo CD zinazouzwa si za kwangu, sihusiki hata kwa bahati mbaya. Tunafanya da'wa lillah, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Lakini kitabu hichi mie binafsi kimenivutia kwa sababu ukisoma kama Muislam imani yako itapanda na kujua thamani ya Uislamu. Kwa sababu ili ujue thamani ya Uislamu, angalia wasiokuwa Waislamu wanasemaje juu ya Uislamu. Kuna mwanamke mmoja mzungu, hakuna aliyekuwa anavaa vibaya vibikini, si vinaitwa mavazi hayo, kama yeye. Na akiona mwanamke kavaa baibui anasema tamani kupata kichefuchefu. Akiona mwanamke kavaa niqabu anatapika kabisa. Mwanamke yule kageuka ghafla Muislamu, na yeye ndo anaongoza kwa kuvaa niqabu. Historia na kila kitu. Nikaona nimkaribishe, hebu atueleze malengo, uzuri, faida ya kuwa na kitabu kama hicho, ambapo mimi binafsi insha Allah nitachangia kununua hivi vitabu tupeleke hata magerezani kwa wasiokuwa Waislamu. Pelekeni wapi Keko, pelekeni Ukonga, Segerea, ndugu zetu waliofungwa, awe Muislamu asiwe Muislamu, wamekaa muda mrefu hawana cha kusoma. Mkiwapelekea vitabu hivi, wallahi itawapelekea kusilimu. Uislamu unaweza kusambaa kwa kutumia moja katika njia kama hizi. Na kuombeni kama kijana huyu yupo, baada ya sala awepo, na katibu Masawe atawaeleza kwa undani zaidi juu ya kitabu hicho. Nieleweni vizuri jamani, msije mkapata dhambi mkaona shekhe anapiga debe juu ya mimbar, juu ya biashara ya mtu na yeye anaganji kuona, utapata dhambi na sitokusamehe mpaka kiyama kwa dhana yako mbaya hii unayodhania. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi masjid al-ihsan اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، ارفع مغتك وغضبك عنا، ارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم لقد كثر الأمراض فنجنا، اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.